Tunaamini umaskini ni moja ya hali inayomtunuku mtu Mungu, tena kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Lakini hali hii inawakosesha furaha watu wengi sana katika maisha haya ya dunia. Huyu mdudu maskini ameweza kuwaumiza watu wengi kwa nyakati tofauti tofauti. Wapo walioumia kwa kukosa elimu, lakini wapo watu walioiaga dunia kwa maradhi kwa sababu tu ya umaskini. Lakini wapo wenzangu na mimi fokoro walioumia kwenye mapenzi kwa ajili ya mdudu huyu huyu maskini. Bado nawaza, hivi wewe mdudu maskini ni nani? Usisikia dawa wala kuwa na imani kwa wanyonge.
Simama. Simama. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Ah. Mara nyingi huwa napitaga hapa nikipeleka maziwa.
Karibu.
Asante. Ah, hujaniambia jina lako lakini.
Leila.
Ah, mimi naitwa NSHASHI.
Sijakuuliza lakini.
Ni kweli hujaniuliza lakini ni vyema nikakutambulisha, si unajua kuna kesho na kesho kutwa.
Mhm.
Oh.
Ila ukatengeneze baskeli yako breki.
Oh.
Wewe unatoka wapi sasa hivi?
Kaka, nilienda kusuka mara moja.
Kwa hiyo yani wewe kusuka ndo unaona dili sana, au sio? Humu ndani makazi yote unamwachia bi mkubwa. Wewe kazi yako kuzurura tu mara kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, eh? Sio kweli bwana. Afu ya manywele yenyewe basi bora angekuwa natural. Ungeafuga ingekuwa rasta, lakini manywele yenyewe ya kubandika, manywele ya watu hayo. We vipi? Au kama unafeli wapi sister wangu? Eh? Mi cheki mpaka sasa hivi, yani mpaka muda huu hapa sijala wala nini. Wakati ilibidi kwamba wewe muda upo hapa unapika, bi mkubwa anafanya shughuli nyingine, mimi nakula naenda kuvuta bangi zangu hapa, nimepigiwa simu na wanangu naenda kula mibangi, sijala wala nini. Ya wapi hayo?
Kaka nisamehe, sitorudia tena.
Wewe asikia? Mimi naenda zangu kula madrai au sio? Na nikirudi hapa nikute chakula afu na manywele yako au yafumue. Ndio fanya hivyo, mimi naenda kula madrai yangu huko, nikirudi nikute chakula.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba.
Msubiri kwanza. Ni kitu gani sasa kinachokufanya unaondoka na nguo? Kipi yani kipi? Chenye thamani mpaka uondoke na nguo zangu?
Sengo, niguse tena kwa mara nyingine, nitakudhalilisha, nitakujazia watu hapa mtaani Sengo.
Hivi wewe, hii ni nguo zangu kweli unaweza ukafanyisha na kitu cha ajabu kama hicho? Hakina thamani kweli? Hebu rudisha nguo ujue nitakuchafua ujue wewe.
Oh, akina samani eh? Ungeniita huko ndani? Hmm? Sasa sikiliza, si umezoea kuwakopa? Mimi taarifa zako zote ninazo. Leo baba umekwama. Kama ni mtungi baba umeingia ni wa vibwengo. Sasa nisikilize. Hiyo hela yangu utatoa utake usitake.
Molin, naomba hizo nguo. Naomba viatu hivyo. Eti viatu hivyo.
Sengo, nitapiga kelele hapa kila mtu ajae. Unanikopa alafu hutaki kulipa. Na hizi nguo zako sasa baba ndo faida. Kwanza hii hainitoshei. Hili halijaisha Sengo. Nitarudi tena kwa mara nyingine. Usifikirie ndo nimeishia hapa hapa. Sawa? Penda tu wanawake wakati hela huna.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba.
Nini sasa?
Achia.
Ah, hiyo viatu ni vya mtoto, hivyo viatu vya mtoto.
Utajua mwenyewe, mimi sitaki kujua.
Ah, sasa hivi viatu vya mtoto unapeleka wapi?
Nitapiga kelele, nitapiga kelele.
Ah, huyu ni kichaa eti eh. Sawa, nenda tu na hizo nguo.
Vitu vyenyewe uliziki mpaka mtu utafute engo bwana, vitu gani hivyo? Na utazirudisha tu hizo nguo.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Nini? Nini kwani?
Leila, kuna mambo mengine yanatakiwa tukae tuzungumze. Jambo gani kila siku lisiloisha tunalumbana kila siku?
Nisikize nikwambie. Nilishakwambia kwamba sitaki kukuona katika maisha yangu. Naomba usiendelee kunifuatilia.
Hii sio sawa, lakini we unajua fika. Lakini kwa nini tukae chini ili jambo tulimalize? Shida ni nini?
Mimi sina shida ya kulumbana na wewe. Fuata ninachokwambia kwamba sitaki kukuona katika maisha yangu. We vipi?
Asa mimi nawezaje nani Leila? Leila.
Naondoka eti.
Mwenyekiti, kuna swala ambalo huwa linatumiza kichwa sana humu ndani katika hichi kijiji. Imekuwa gumzo kubwa sana, lakini mara nyingi yamekuwa matatizo kama hapa yanapoletwa kwako, umekuwa ni mtu wa kupuuza, kwa sababu kesi zote zinazoletwa hapa ni za mtu mmoja, lakini hakuna hatua yoyote ile ambayo imechukuliwa. Au kwa kuwa sisi sio watoto wa hapa, unataka mpaka tuchukue sheria mkononi, tutumie nguvu ambazo hatukupaswa kutumia?
Bado sijakuelewa. Unamzungumzia nani labda?
Kesi, mjukuu wa mzee Kesi, mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anasababisha maafa kwenye mazao ya watu, lakini hakuna hatua yoyote ile ambayo imewahi kuchukuliwa, kwa sababu ni mzao hapa, si ndio? Ikiwa mara zote watu wanaleta kesi hapa za kuhusu Kesi, mazao ya watu yanaliwa, vyakula vinaharibika na mifugo yake ndo chanzo haya yote, lakini wewe umekaa kimya, hakuna hatua yoyote ile ambayo umewahi kuchukua. Sasa Sumbawanga sio mbali, usifanye nitake kuchukua vitu ambavyo sikuwahi kutaka kuvifanya.
Vipi mrembo?
Umenishtua.
Tuachane na hayo. Naitwa NSHASHI.
Kwani mbona unapenda kujitambulisha kila wakati?
Unajua sisi ni Watanzania, kufahamiana ni jambo la kizalendo, ndio maana huwa najitambulisha mara kwa mara napokutana naye.
Kwa hiyo unanifuatilia hadi huku, si ndio?
Hapana, mimi huwa sikufuatilii, lakini haya ni maeneo yangu ya kujidai. Mara nyingi huwa nikileta mifugo kwenye malisho, huwa napenda sana kukaa maeneo haya, wala hata huwa sikufuatilii. Na wewe unapendelea sana maeneo haya.
Nimeamua tu kuja kurefresh.
Okay. Naruhusiwa kukaa?
Karibu.
Kwanza labda nikujulishe kitu au nikukumbushe. Mimi nadhani sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba mmiliki halali wa ardhi ni Mtanzania. Kwa hiyo haupaswi kuanza kujitoa na kukata tamaa. Na kupitia sheria hiyo hiyo hakuna kipengele ambacho kinasema tumnyanyase mgeni.
Tuanze kubaguana kwa sababu ya ukabila au nchi. Lakini mimi kama mwenyekiti nimezipokea na nitalifanyia kazi. Nitaitisha kikao kati ya wafugaji pamoja na wakulima ili tuweze tu kuliweka sawa, kwa sababu ukiangalia wote mna manufaa. Nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnawezesha watu kupata mazao, lakini pia yeye katika mifugo yake tumekuwa tukinufaika. Kwa mimi sioni sababu ya kuweza kugombana, ila ni jambo la kukaa chini na kuangalia namna gani tunaweza tukalitatua hili.
Jambo zuri.
Tutaitisha kikao, tutakaa na wewe mwenyewe nadhani utakuwepo. Kwa kile ambacho tutakachokipitisha pale utakisikia, na mkifikia mwafaka kati ya wakulima na wao wafugaji, basi kila mmoja ataendelea na shughuli zake, lakini hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuweza kuzuia kwamba eti fulani asifanye fulani afanye. Hapana, tuna maeneo mengi sana ya wazi, ni kuangalia tu kwamba wafugaji wawe wapi na nyinyi wakulima mwe wapi. Mnategemeana mjue, kwa sababu mazao yenu pia yanahitaji mbolea na wafugaji wanatusaidia kupata mbolea za asili.
Sawa. Kama itakuwa umefikia hatua ya kufanya kitu kama hicho, basi utakuwa umetatua kilio chetu. Maana hatutaki kufikia pabaya. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogojo Mix Bayasi. Wengi wanapenda kuniita King kwa sasa. Simaanishi kwamba niko juu yako, hapana. Na kuheshimu kama mwenyekiti. Naomba hili swala lifikie mahali pake. Maisha gari akateleza.
Mtoto mzuri kama wewe, peke yako kwenye mapori, wewe hauogopi? Huenda kuna kitu kibaya kinaweza kukutokea.
Sijaona cha kuniogopesha hapa. Mimi nimekuja hapa kufuata hali ya hewa. Basi. Sijaona kama kuna mazingira ya hatari ya kunifanya mimi niogope.
Na mimi mara nyingi huwa napendelea sana maeneo haya, na ni maeneo yangu ya kujidai. Napokuwa nalisha mifugo huko chini, mimi huwa napendelea kuja kukaa hapa ili niweze kuona mifugo yangu na kuweza kuvuta hewa safi.
Haya, kwaheri.
Samahani, ina maana mimi ndo nimekufukuza hapa?
Muda wangu ulikuwa umeshaisha kukaa hapa.
Basi sawa, nimefurahi kukutana na wewe tena hapa. Vipi, lini tena?
Mungu akipenda.
Eti kasema Mungu akipenda yule anaondoka.
Kumbe na wewe ni muoga hivyo.
Mimi? We. Mimi siwezi kuwa muoga.
Unakataa tu wakati hata macho yako tu yanaonyesha.
Ni kitu gani ambacho kimekuashiria kukuonyesha kuwa mimi ni muoga?
Macho yako umeyatoa.
Hapana, ni mshtuko wa kawaida tu. Hatimaye umekuja baada ya siku kadhaa kupita.
Nilikwambia, lakini Mungu akipenda.
Kweli Mungu amependa. Karibu.
Nikuulize kitu?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Una mchumba?
Mchumba sina.
Girlfriend?
Kila.
Yaani inamaanisha mpenzi, rafiki wa kike wa karibu.
Rafiki wa kike sina. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza tu. Kwani vibaya?
Aha. Hapana. Kwani wewe umeolewa? Una mchumba?
Hapana.
Una rafiki wa kiume?
Sina.
Aha. Da. Kweli Mungu anajua kutenda miujiza.
Ila kwa unavyoniangalia mwanamke mzuri kama mimi, hivi kweli naweza nikakosa wa kunipenda?
Sielewa ni nini ambacho unamaanisha.
Sikiliza nikwambie. Usiogope ukubwa wa samaki. Ulizia bei yake. Jimbo lipo wazi. Ni wewe tu na sera zako.
Ndugu yangu, leo nakuona ni mtu wa tofauti sana, tofauti na siku zote. Yaani sura yako imejawa na furaha, na sijui hiyo furaha inasababishwa na nini.
Mimi. Mbona mimi nipo kawaida tu.
Wewe binafsi unaweza kujiona upo kawaida, lakini tofauti na mimi jinsi nilivyokuzoea ukiwa unakuja hapa kuniuzia maziwa. Yaani leo una furaha sana sana.
Yaani sijui nieleze vipi, lakini kwa kweli nina furaha. Tena nina furaha sana. Lakini sijui namna ya kuweza kuelezea hii furaha yangu.
Kwa kawaida binadamu ni vitu viwili tu ambavyo vinampa furaha. Cha kwanza ni pesa na cha pili ni mapenzi. Sasa wewe ndugu yangu, katika hivyo vitu viwili sijajua ni kipi ambacho kinakupa furaha.
Nimependa kaka. Tena nimependa mwanamke ambaye naamini wanaume wengi wanamtamani, wanaume wengi wanamtaka, lakini huo mtihani nahisi naushinda mimi.
Sasa ndugu yangu, wewe hauna pesa, unadhani katika huo mtihani wako unaweza kushindana na mtu mwenye pesa?
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Siku zote mtu ambaye asiyejua maana usimpe maana, lakini mimi leo hii nakupa maana.
Ni maana ipi hiyo?
Kwenye maisha ya sasa ya utandawazi, pesa imechukua nafasi kubwa sana kuliko hata mapenzi. Japo kuna baadhi ya watu huwa wanajidanganya mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kuliko pesa, lakini sio kweli. Kwa hiyo jaribu kupambana kutafuta pesa na kuliko kupambana kutafuta mapenzi.
Abi, ina maana watu waliosema mapenzi ni hisia wamekosea?
Tikisa kichwa kidogo. Mapenzi sio hisia tu, bali hizo hisia zinaletwa na pesa.
Usipokuwa na pesa hauwezi kuwa na hisia kwa mwanamke, na hata huyo mwanamke hawezi kuwa na hisia na wewe usipokuwa na pesa. Hapo ndo utagundua pesa imechukua nafasi kubwa sana kuliko mapenzi. Natumaini umenielewa.
Basi uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Unajua Mosi, siku zote mtu anayepewa kazi ya kuosha maiti huwa ni zaidi ya ndugu. Lakini ukiona mtu anapewa jukumu fulani, maana yake pia ameaminiwa. Na mpaka mimi leo hii kuomba kukaa na wewe na kuzungumza kama hivi, maana yake nina imani kubwa sana juu yako. Mosi, katika maisha yangu nimekutana na watu wengi sana. Nimekutana pia na wanawake wa kila aina. Lakini kiukweli moyo wangu, macho yangu na hisia zangu kuna mahali zimetia nanga.
Hata usimalize maneno teacher. Yaani mimi mwenyewe siku nyingi sana nilikuwa nakuelewa. Yaani sijawahi kufikiria kama nitapata wasaa kama huu uniambie maneno haya. Yaani mimi mwenyewe nimekuelewa, nimekuelewa. Yaani nakupenda siku nyingi. Usipate hata shida ya kuanza kumaliza maneno teacher. Yaani nimeridhika kwa chochote kile, mimi niko tayari, chochote niko tayari mimi jamani.
Inawezekana mawazo yangu na yako yanapishana mahali.
Aka hata yapishana. Mimi niko pamoja na wewe kabisa. Yaani hivyo unavyosema hivyo. Mimi nimeridhika baba.
Mosi, nimekuita hapa kwa ajili ya Leila. Ninampenda sana na ninaomba kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, naomba ukamweleze. Nipo tayari kufanya chochote juu yako, lakini hakikisha nakuwa na Leila.
Leila, unajua mimi ni mwanaume dhalili sana ambaye hata siwezi kukununulia mafuta. Nipo nipo tu, lakini wewe mwanamke mzuri umenipenda mimi. Kuna wakati najiuliza, nawaza, huenda nipo kwenye ndoto, ndoto nzuri ambayo sitaki hata kuamka, maana nakuwa sina amani, nakuwa na hofu kama kunguru, nikiamini kwamba hii ndoto itaisha, nitarudia enzi zangu zote za kunyanyasika, maana kwa kuonekana sina thamani kama wanaume wengine. Ndio maana nazungumza hivyo Leila, maana watu wengi wanaamini mapenzi ni pesa.
Kwa gharama gani bwana wewe? Utampa wewe daftari au utampa kitu gani? Yaani ushanitia harusi hapa, ushanichanganya tayari. Mimi nimekaa muda wote hapa navunja vunja vidole najishaua, najua wananitaka mimi, kumbe wanataka kunipa ukwadi. Sifanyi kazi ya ukwadi, usitie dhambi mimi. Vipi?
Nisikilize Mosi, ninakuomba tafadhali. Mpaka nimekuita, mpaka nazungumza na wewe, maana yake nimekuamini. Nina imani kubwa na wewe. Naomba unisaidie katika hili. Ninakuahidi hautajutia endapo utaweza kulikamilisha jambo langu hili.
Yaani katika siku ulizonikera teacher, leo umenikera, umenikera mpaka umenikera tena. Sawa, mimi nitaenda, ila nitie moto kidogo, nitie mushkiri, nitie mafuta ya kwenda kwa ule ila kupeleka hayo maneno. Sio bure bure tu.
Kisa umaskini wangu Nikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu.
Sikia. Hii utafanya kama nauli ama utakunywa soda, lakini kama kazi yangu itakwenda vizuri na utalifanikisha hili, na kuhakikishia
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu
pengine unaweza ukabadilisha maisha yako kutokea hapa.
Mimi kwa siku nakunywa soda 20. Sasa hii inatosha hii? Hata haitoshi wala nini. Ila tuachane nayo. Pale shuleni kwenu pale kuna wale field wale. Wamekuja kuja. Nifanye basi mpango nimpate hata mmoja. Si unajua tena na mikopo. Na asa, na finka, na black, na mikausha damu. Tunakimbizana kimbizana kimaisha. Niongeze ongeze basi pale nipate kile vile vya marejesho.
Fanya kazi yangu kwanza, hayo mengine utafurahi.
Haya, na mimi nipo kwa ajili ya kufurahishwa.
NSHASHI, hao watu watakuwa hawaelewi nini maana ya mapenzi. Naomba nikuulize kitu. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Bila samahani.
Kama na wewe ni mmoja wapo ya hao watu wanaoamini kwamba mapenzi ni pesa. Mimi tangu nimekuwa na wewe nilishawahi kukuomba hela yoyote?
Hapana.
Au ulishawahi kunipa pesa yoyote au kitu chochote cha thamani?
Hapana.
Lakini nakupenda kwa dhati na hilo unajua. Na hiyo ndo maana ya mapenzi. Na hiyo ndo sababu ya mimi kuchagua wewe. Kwa sababu nikiwa na wewe najihisi mwenye amani sana.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwangu?
Wanaume wako, ujasiri wako, hivyo tu na kunipenda. Najisikia mtu mwenye amani sana. Nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile.
Picha lilianza tu shoga yangu, nikabanduka na mitano. Hiyo kuleta salamu tu. Sijarudisha majibu hapo. Nikirudisha majibu shoga yangu, si ndo napewa shilingi 20 na garagara nayo.
Sasa shoga yangu, sikiza nikwambie. Mimi huyo Chande kwangu anajisumbua tu. Simtaki, simpendi, yaani sitamani hata kumuona katika maisha yangu. Kwa hiyo wewe nenda kwa huyo Chande, kamwambie kwamba mimi simtaki. Alafu mimi nakushangaa. Wewe unajua kabisa mimi nina mpenzi wangu, mwandani wangu, NSHASHI, ananipenda nampenda. Kilichokufanya wewe utoke huko kwa huyo Chande uje kunivamia salamu zake, wewe ulishindwa kumwambia hapo hapo kweli kama yule mtu ana mtu wake.
Mie kimya. Mshashi ndo kitu gani jamani? Kwa mshashi gani asiyefinywa akasikia maumivu, asiyepelekwa kaosha katakata? Kwa mshashi gani shoga yangu? Una hata kuenda kwa ticha yule, eh? Yule ana hela yake ya mwisho wa mwezi, ana hela za tusheni, bado hajapewa asante na wazazi kwa kufundisha watoto wao vizuri. Shoga yangu unamtaka huyo mshashi atakupa nini wewe? Hiyo miziwa ya ng'ombe shombo puka, kila mkipita mnanuka shombo za maziwa. Ndio maisha unayoyataka wewe shoga yangu. Upele hampati mtu mwenye kucha. Na mimi sio niambie eti na bwana wangu aeleweke. Mimi na bwana mmoja shoga yangu. Hayo marejesho nitayalipaje nimng'ang'anie bwana mmoja kama mamangu mzazi? Eh? Shoga wewe, mkubali yule ticha Chande. Kwanza mtu kaenda hewani. Eh? Popote unamtambulisha yule, wala baridi usikii. Mtoto mamake mzazi kamzaa yule. Kanyewa vizuri yule mtoto jamani. Ogani ukisema wanaume watoke leo anatoka yule. Sasa yule nshashi shoga yangu namtambulisha wapi yule shoga yangu eh? Mbona king'ang'anizi, hebu achana naye kwanza yule mchunga ng'ombe. Ai.
Yaani wewe kama huyo Chande unamuona sijui giant mwanaume sijui kapanda hewani mrefu, mamake kamzaa, mimi mwenzako wala. Mimi hapa NSHASHI wangu, roho yangu, utamu wangu. Nampenda ananipenda, upo. Alafu mimi na wewe hatujakosana. Hata wewe unaweza ukaenda kwa huyo Chande, marejesho nini akakupa. Sio serikalini. Yaani huyo NSHASHI unayemuona yeye sijui ananuka maziwa sijui ni basi ile shombo mwenzako mimi ndo kwangu burudani. La mustale upo shoga.
Mwanamke wa ovyo we. Ai. Aya, kwanza mwenyewe nimefurahi sana kusikia umtaki.
Maana kila ninavyomuelewesha kakung'ang'ania kama kitu gani. Yaani hizo salamu nazipeleka nginja nginja winja winja, nimefurahi kweli ulivyokuwa mtaki shoga yangu. Hey. Chande kwisha habari yako. Utaki Chande utakiwi. Hey, puka. Shoga yangu mnazipeleka.
Yaani naomba uwahi.
Ah, shoga yangu.
Basi hizi ndio dawa ambazo mtaenda kuzichukua hapo kwenye dirisha, lakini pia naomba niwaambie kitu kimoja. Nyasa na nimegundua kwamba ana typhoid, ana UTI pamoja na malaria. Haya ni magonjwa ambayo sio ya kawaida kama mnavyofikiria. Kwa sababu gani nasema hivi? Kama malaria inaweza kabisa kukingika bila shaka. UTI pia unaweza kuepuka bila tatizo lolote. Kwa mimi nachowaomba mtakapotoka hapa, pamoja na matibabu yote kwa pamoja na drip na kila kitu, gharama zake ni 45,000 tu za Kitanzania. Na yote hivi mtavilipa unilishano, mtapewa na risiti yenu, then mtakuwa mko huru kumchukua Nyasi na kwenda naye nyumbani. Maana sasa hivi yuko vizuri. Tulichokifanya tumemweka sehemu ya mapumziko pale kwa ajili ya kupumzika, lakini mnaruhusiwa kuondoka naye.
Mimi nasema asante sana. Asante kwa mlivyojitoa kumhudumia mdogo wangu. Basi mimi naomba nikuage, twende tukatafute hicho kiasi kisha turudi kumchukua, maana hapa hatuna pesa.
Karibu sana. Na wala msisite endapo kitatokea kitu chochote, mkiona dalili yoyote ambayo muelewi kwa Nyasi, basi karibuni sana, sisi tupo hapo kwa ajili yenu. Sawa eh?
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Leila, nakuomba ubaki na mdogo wangu. Mimi naenda kwa bosi, maana leo ni tarehe 29. Mazana atanipatia pesa yangu.
Sawa. Kila la heri.
Asante. Bosi, nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba uniazime shilingi 45,000.
Hebu rudia maelezo, niko kama sijakuelewa vizuri. Una shida ni kuazime shilingi 45,000, una shida na mshahara, una shida na kitu gani?
Nilikuwa naomba unipe sehemu ya mshahara wangu shilingi 45,000 kwa ajili ya kwenda kumtibia mdogo wangu.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe 29.
Mshahara huo unapokea tarehe ngapi?
Kwa mfano kama ukiwa mwezi wa pili wanapokea tarehe 28 au tarehe 29 au tarehe 31 au tarehe 1.
Vizuri. Ili ifike mwisho wa mwezi tumesaliwa na siku 2 kwa 3. 29, 30, 31. Ndio upate mshahara wako, na ndio utamaduni wa mfanyakazi kupata mshahara mwisho wa mwezi. Nikiamini kabisa na mfanyakazi ambaye ana akili zake ziko timamu kabisa. Unawezaje kuniomba mshahara katika kipindi ambacho na mwezi haujafika?
Watu ambao wana utamaduni wa kupokea mshahara kabla ya mwisho wa mwezi ni askari. Sasa nataka kujiuliza, we ni nani? Askari kanzu, ulinzi shirikishi, polisi jamii, au ni mtu tu wa kujitolea? Ni utamaduni kupata mshahara mwisho wa mwezi katika kampuni zote na taasisi za watu ambao waliajiliwa, hata hapa kwangu mimi.
Bosi, ni matatizo ndio maana nahitaji hiyo pesa.
Alafu shida zako na matatizo yako mimi yananihusu nini na familia yako?
Bosi, mdogo wangu anaumwa.
Mdogo wako ni nani kwangu? Ina maana nikupe pesa kabla ya mwisho wa mwezi kufika na pesa ushapata, sivyo?
Bosi, mbona una roho mbaya?
Sasa ulishajua bosi wako ana roho mbaya, kwa nini ulikwenda kutaka msaada kutoka kwake? Alafu ushawahi kujua unakaa katika nyumba ya nani?
Bosi, baada ya siku mbili tu umeshindwa kunisaidia shilingi 45,000. Unaweza
Nataka nikuonyeshe hiyo roho ambayo umehisi kwamba mimi ninayo. Ndugu yako, mahusiano na mimi ni vitu viwili tofauti. Angalau ungeniambia unaumwa, ningesema huwezi kufanya kazi na unataka pesa dawa, ingewezekana, lakini siwezi kushughulika na masuala ya ndugu yako. Ni nani kwangu?
Bosi, naomba pesa.
Sina pesa. Sasa unanikunja? Unanikunja? Unamkunja bosi wako, sivyo? Utakula jeuri yako, nakwambia vizuri. Okay.
Kama kusali mimi ninasali sana,
Yaani
ninapambana
ananikunja mimi? Alo hatani.
tutoe nyumba magali tongele moyo.
Atakula jeuri yako.
Au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani.
Dada, bye.
Safi za kwako.
Salama, mbona bado upo hapa?
Ndo tunasubiria pesa za malipo.
Ah, mpaka muda gani? Maana muda unazidi kwenda.
Ndo tunasubiria hizo pesa dada. Akishaleta tu tunalipia ili tuondoke.
Ah, nakuja sasa ndio. Basi mjitahidini.
Sawa, asante.
Ah, jitahidini.
Ya.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana tutoe nyumba magali tongele moyo. Au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu. Na kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu.
Nilipotoka sijapata pesa kabisa, zaidi ya matusi, fedhea na kuonekana ni mtu ambaye sina thamani.
Pole sana. Kuna pesa nilikuwa nampa shangazi aniwekee. Ngoja nikazichukue ili tuje tukamilishe hili swala. Naomba nisubiri, sawa? Usijali.
Karibu.
Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Asante. Samahani Mwalimu Chande.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba uniazime shilingi 50,000. Nitakulipa baada ya wiki 3.
Ah, sawa, hamna shida. Karibu ndani.
Unaendeleaje? Naliona tabasamu lako tena limerejea.
Lakini kaka, nimekuwa mzigo mzito sana kwako, maana ndoto zangu zote ndo zimeishia hapa.
Ni nani aliyekuambia kwamba ukifeli shule ndo ndoto zako zote zimekufa? Au ni nani aliyekuambia ukifeli shule ndoto zako haziwezi kutimia? Na nani amekwambia kwamba wewe ni mzigo kwao? Hizo kauli sio nzuri. Sawa, maradhi ni sehemu ya binadamu. Kwa nakuomba usipende kuzungumza kauli hizo. Lile jambo la kupeleka VETA liko pale pale. Kama ulifeli huko, basi tujaribu tena kwenye ufundi. Sawa? Nataka uwe fundi bora wa kushona nguo. Tumsubiri Leila aje. Sawa? Usio katika hali. Sawa?
Hidaya, niletee viatu vyangu viko hapo chini ya uvungu wa meza pembeni ya kitanda, sawa? Haya, fanya uniletee sasa hivi, nataka kutoka.
Hivi wewe Kesi, yaani wewe Kesi kuwa Kesi na jina lako Kesi, basi ndio iwe kesi mpaka kwenye maisha ya watu, si ndio? Yaani wewe umefanya ng'ombe wako wewe, mimi shamba langu ndio la kulishia ng'ombe zako wewe.
Utamaduni wa watu wanapofika katika nyumba za watu kwanza wanasalimiana.
Haina maana salamu.
Na ndio utamaduni wa hapa kwa mzee Kesi. Mimi ni mjukuu wa mzee Kesi. Kumbuka unaongea na mjukuu wa chifu wa hiki kijiji hapa. Yaani unakuja unaanza kuleta kesi. Kwa hiyo unaleta jina langu, sivyo?
Ndiyo babu yako mzee Kesi, na wewe ndio Kesi mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu unaitwa Kesi, basi ndio unaleta kesi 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 kama jina lako. Sikuogopi, ninachokwambia hivi ng'ombe zenu ndio wanaosumbua. Kwa sababu ng'ombe zenu tunajua.
Hivi kijiji kizima sisi ndio wenye ng'ombe ambao waharibifu kila siku ikizidi. Yaani kila siku endao kwa Mungu sisi ndio tunalipa tu. Tunalipa tu, tunalipa fine, tunalipa fine. Ng'ombe waharibifu, waharibifu kweli. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Yaani mimi ninachotaka ni pesa zangu.
Hilo jambo haliwezekani. Mmenichezea mara nyingi sana. Mmechezea pesa yangu mara nyingi sana. Sawa?
Wewe Kesi. Wewe Kesi na yaani mimi nafikiri hujanielewa bado. Unajua tumekuchoka. Tumekuchoka sasa hivi mpaka serikali yenyewe imesha kuchoka wewe. Na sasa hivi tuliambiwa ng'ombe atakayekula mazao ya mtu sasa hivi serikalini tuende, tukishaenda serikali za mitaa wakija wanauza ng'ombe zako wote.
Sasa Bi Sarafina, kwani mimi nimekuambia sitaki kukulipa? Nimesema sitaki kukulipa. Kwani ulishaniambia kiasi? Sasa ya mambo tu madogo mpaka tunatoka hapa tunafikishana serikali ya kijiji kweli? Hebu niambie unahitaji kiasi gani?
Hilo ndio neno sasa. Mimi nilitaka unijibu hivyo. Sasa unaleta vitu vya kupinda pinda. Mimi nafikiri hata hela nyingi basi. Hata hela kidogo tu 50,000.
50,000 limeisha hilo jambo. Leo tarehe ngapi? Naomba tarehe 31 uje kuchukua shilingi 50,000 yako hapa. Na mimi nimekubali kwamba mifugo yangu imekuja kuharibu mazao yako. Nimekubali. Na hiyo pesa nitailipa tena kwa wakati, kwa muda ambao nilikuahidi.
Basi sawa Kesi. Mimi sina matatizo. Na hiyo tarehe ikifika uhakikishe unalipa pesa yangu.
Hilo hakuna shaka, ila na utaratibu sasa hivi nafikiria kupunguza mizigo. Tumechoka na hizi kesi. Tuna mazao, tuna mifugo mingi sana. Nimechoka sasa hivi mimi na hizi kesi. Tuna mifugo mingi sana. Nitaipunguza ili wanakijiji mpate kutulia.
Tatizo ulionao wale wanaochunga wale ng'ombe wana uangalizi wa kiasi gani juu ya ng'ombe wako?
Hilo lozungumza nao la mbolea. Ninayo namna, subiri kwanza mifugo yangu mingine inaingia hapa.
Basi sawa.
Hakuna shaka.
Mimi acha nikuache.
Karibu.
Kaa sawa.
Hidaya, unataka kuniambia hapo chini ya meza uone tangia saa hizo mimi nakusubiri?
Na furaha ipo.
Wapenzi, sasa ni furaha, tunarudi nyumbani.
Wewe unaweza kwenda ndani kupumzika.
Asante Dale.
Usijali, maana soon naenda kwa wifi yako.
Najivunia kuwa na mwanamke kama wewe kwenye maisha yangu. Mwanamke ambaye anajali na kunithamini. Mwanamke ambaye unanijali mimi pamoja na familia yangu. Mwanamke ambaye nakubebesha mizigo mizito lakini bado unaibeba. Nasema asante.
Usijali, nimefanya yote haya kwa sababu Nyasi anaenda kwa wifi yangu mtarajiwa. Na wewe pia ni familia yangu sasa.
Nashukuru na nimefurahi kusikia hivyo. Mimi nasema asante sana kwa kujitoa kwako kwangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi sawa, mimi naomba nikuache niende nyumbani, maana toka asubuhi si unaona tulikuwa wote. Kwa hiyo sijafanya kitu chochote. Tutaonana baadaye.
Karibu tena.
Baki salama.
Unajua tatizo lako Msukuma, wewe ni mzembe sana. Sasa sijajua huu uzembe huu unasababishwa na nini, na ushamba kwa sababu umeingia mjini au ni wewe mwenyewe tu damu yako imepooza. Unajua ukizingatia leo ni tarehe 29. Kesho 30, mwezi unakuwa umeisha. Kwa asipokupa pesa yako leo, mwisho kesho. Ikivuka hapo umeulamba ndugu yangu. Na sijui kwa nini unaogopa kupambania haki yako wakati ile ni haki yako. Kuinenea haki yako sio dhambi. Sijui unanielewa ndugu yangu. Au labda unamwacha si kwa sababu unakaa pale au sijajua sababu ni nini.
Unajua Sengo, sijui kwa nini bosi wangu mimi ananichukulia kama mnyama. Na sijui kwa nini bosi wangu ni katili kwangu. Hali ya kuwa mimi nafanya kazi kwake. Mimi nachunga ng'ombe. Mimi namkamulia maziwa. Nayauza. Nalima. Nafanya kila kitu kwa ajili yake. Lakini yeye ananichukulia mimi kama vile ananisaidia. Ananiona mimi kama ni mtumwa tu kwake. Na hii si mara moja wala mara ya pili. Ameshindwa kunipa mshahara wangu. Kosa kidogo na nikata mshahara. Kosa kidogo na nikata mshahara. Hebu tazama kama leo kashindwa kunipatia pesa ambayo natakiwa nimtibie mdogo wangu. Hali ya kuwa leo ni tarehe 29, kesho ni tarehe 30. Kaona shida kunipatia pesa ambayo inaweza kumsaidia mimi mdogo wangu kumtoa hospitali. Hii ni haki kweli Sengo?
Kwa hiyo pesa ya kumtoa mdogo wako hospitali nani ametoa?
Leila.
Naye mtoto wa kiume kabisa umelizika, Leila anakupa pesa na kumtoa mdogo wako aliyakuwa wewe mwenyewe unafanya kazi na unajishughulisha. Eh?
Unajua Leila hiyo pesa kaitoa wapi? Hmm? Unataka ulelewe? Oya, pambania cha kwako, sio dhambi mtu kupigania cha kwake. Yaani kama unafanya kazi zote hizo, una haki ya kudai pesa yako, acha uzembe. Sisi wenzio watu wa Dar es Salaam, sisi mamwinyi. Wazalamu sisi mamwinyi. Alafu mkija mijitu kama nyinyi misukuma, sisi tunaitumikisha, tunasipodai haki yako sisi tunaendelea kukutumikisha tu. Mwisho wa siku utazeeka tunakujambisha mbwi mbwi wakati ulikuwa unafanya kazi. Dai haki yako Msukuma, acha ushamba. Wewe unakaa tu unasikia raha kuzunguka round and bound round and bound. Msukuma bwana. Dai haki yako mzee. Acha uzembe. Utauponza ukikaa sana hivi. Na hata kama yeye anashindwa kukupa haki yako, niambie. Tunamfuata pale pale yani. Wewe tu niambie. Mimi niko tayari kukutetea, twende. Tukamshenyente twende.
Wewe acha tu. Kwa sababu kesho tarehe 30, acha nivumilie tu hiyo pesa, kama atanipatia itakuwa sawa.
Haya. Sawa.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana, tutoe nyumba magali, tongele moyo. Au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye. Tutoe pesa thamani, tongele utu. Na kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali
Kaka amesema endelea kumsubiri anakuja.
Hidaya, na masaa mawili niko hapa.
nguvu zao, namwomba Mungu umaskini wangu.
Kwani kuna kitu gani ambacho kinamfanya kakako asije kwa wakati?
Sijajua, endelea kumsubiri tu, atakuja.
Basi sawa, taendelea kumsubiria.
Haya.
Karibu.
Za saizi bosi.
Salama.
Samahani,
Bila samahani.
nilikuwa nimekuja tuzungumzie swala la jana, hali ambayo ya sintofahamu ambayo ilijitokeza na kupelekea kuondoa ubinadamu wangu kwako, pia kukuvunjia heshima na thamani.
Kwa maana hiyo, nilipokupa kazi ya kulea mifugo na akili yako ikabadilika, sivyo? Kwa hiyo unathibitishia kwamba wewe ni mnyama, na jana ulikuwa unathibitisha hilo, sivyo? Okay, unataka kunipiga tena? Nipige, hakuna shida, nipige.
Hapana bosi, nimekuja tuzungumze tu tuliweke sawa hili jambo na tuyamalize.
Nilijua utarudi. Waswahili wanasema mbio za sakafuni mwisho wake ukingoni. Sijui kama maana yake leo ndo imetimia. Unajua jana mifugo ulipoiachia huru imesababisha hasara kiasi gani? Imeharibu shamba la watu, na wenyewe wanahitaji shilingi 150,000.
150,000.
150,000, na unatakiwa kuilipa wewe kwa sababu ndio mfanyakazi ambaye nimekuajiri kwa ajili ya mifugo. Kesho ni siku yako ya kupokea mshahara. Kwa maana hiyo 100,000 yako ya mshahara nitaikata, yaani nitaingiza katika deni ambalo la kulipa shamba la watu.
Sasa bosi, mimi nalipa vipi 100,000?
Kawaida ya mfanyakazi katika taasisi yoyote anapokuwa amesababisha hasara katika kampuni ama eneo husika la kazi, anatakiwa kulipa. Mwisho wa mwezi ujao, katika 100,000 yako ya mshahara pia nitalima shilingi 50,000 na 50,000 nitakupa, 50,000 tutalipa deni. Kama unahitaji kazi rasmi, nitakuwa nimekusamehe.
Bosi, unajua mimi nafanya kazi katika mazingira magumu. Bosi, mimi nahangaika huko.
Ugumu wa maisha unajipa wewe mwenyewe. Ni mara ngapi nimekuasa kuhusu kumsomesha mtu ambaye hana akili kichwani? Unapoteza muda wako, unafanya kazi kwa nguvu, unasomesha zezeta ambalo halina akili kichwani. Hebu jifunze kumwelimisha mtu kutokana na upeo wake wa akili. Sawa?
Unataka kazi, nitakukata 150,000 yote. Mwisho wa mwezi huu 100,000 yako nalima 100,000. Napeleka kwenye deni. Na mwisho wa mwezi unaokuja kwenye 100,000 yako nitakata shilingi 50,000 kama unahitaji kazi. Na kama hauitaki, milango iko wazi. Niachie nyumba pamoja na kila kitu changu.
Nimekuelewa bosi.
Umenielewa nini?
Nimekuelewa na nimekubali kuwa utanikata mshahara wangu mwezi huu na mshahara mwezi ujao.
Unaweza ukaenda kuendelea na majukumu.
Asante.
Karibu.
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu, umaskini wangu mimi, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu, umaskini wangu,
NSHASHI, usihuzunike kiasi hiko. Sawa?
Nitavumilia hii hali mpaka lini? Kwa nini anidhulumu? Kwa nini asinipe haki yangu? Kama ni ng'ombe kula mazao ya watu ni bahati mbaya, na kibaya zaidi hajanipeleka hata kwenye hilo shamba ambalo hizo ng'ombe zimekula. Ananiambia tu ananikata pesa mwezi mzima. Kweli? Yaani nimebakiza siku moja ya kupokea mshahara wangu, anaichukua pesa yote, na vile bado haitoshi, ananikata tena pesa ya mwezi unaofuata 50,000 nzima. Kweli? Alafu nasema tu nitulie. Pesa na mali ni vitu vya kutafutwa. Nitafika kweli?
NSHASHI, sikiza nikwambie babangu. Pesa zinatafutwa. Na kingine kwa sasa hivi, usiniwazie mimi. Unatakiwa tu umwazie Nyasi. Na uwe karibu naye umwangalie hali yake jinsi anavyoendelea. Mimi nitakuwa sawa tu.
Mpaka lini Leila? Mpaka lini utanisubiria mimi? Mpaka lini utakuwa na matumaini na mimi kwamba kesho kila kitu kitakuwa sawa, kesho kutwa kila kitu kitakuwa sawa? Kwa hivi ambavyo nakwamishwa, mipango yangu na ndoto yangu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa itatimia kweli? Kama watu wanaamua kunikwamisha, kuninyanyasa na kunidhulumu pesa yangu ambayo nimeifanyia kazi kwa jasho na damu, alafu nasema nikae kimya, pesa na mali zinatafutwa.
Unajua wewe ni mwanaume jasiri sana. Naamini katika wewe. Hiki ni kipindi kifupi tu, kitapita na kila kitu kitakuwa sawa.
Leila, wewe ni mwanamke wa aina gani? Haya mapenzi ambayo unanionyesha ni mapenzi ya aina gani?
Hakuna jambo lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Nitakusubiri, nitakuvumilia. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
In a crowded cafe, Found me there.
Kuna watu jamani wanachezea bahati. Hivyo jumba kama hili tunalipata mimi nakuja kuishi humu. Mbona mtaani kote watanielewa? Jamani.
Hebu tuachane na hayo. Ehe, vipi kazi yangu inaendaje?
Katika watu wana mikosi bwana una mkosi. Yaani wewe kila nikikuangalia wewe sijui uogeshe maji ya bahari, sijui maji ya ziwa, sijui ya mtoni, sijui kidimbwi, hata sielewi bwana una mkosi wewe.
Sikia, hebu acha maneno mengi. Nataka kujua nilichokutuma kinaendeleaje.
Ninavyokuambia nimemaliza maneno yote kama mwalimu wa chekechea. Nimeanza asiyependa shule, sijui nini na yote nimemaliza. Yule bibi kakataa. We bwana nyota huna. Bwana we una mikosi. Bwana nyota yako nyeusi wewe. Bwana kakataa, kagoma, hataki. Kwa kifupi hutakiwi.
Amekataa.
Kwa ndo unawaza kisa amekataa. Kwani mimi hapo unanionaje? Au kinaengawa na baba mkwe wako?
Sawa, imetosha. Nashukuru, naweza kaenda.
Sasa niende vipi? Na mimi mtoto wa kike, nimetimia na aiba zote, mtoto wa Kitanzania. Shida iko wapi tena sasa mimi? Sitaki ndoa, sitaki nini. Tunamalizana tu hapa hapa kwenye kochi, sio mpaka sio kanipigie simu. Hapa hapa kwenye kochi. Kila mtu anachukua 50 50 zake hapa, tukijumlisha 100 pambe tu.
Hivi we Mosi, unanichukuliaje kwani?
Anaanza siasa tena. Na kuchukuliaje vipi wewe mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike, alafu tuna udugu.
Nisikilize nikwambie. Sawa? Mimi Leila namuhitaji, sio kwa ajili ya kumchezea kama unavyodhani wewe. Namuhitaji for future. Namuhitaji awe mke wangu. Unanielewa?
Unaongelea wife material. Sasa wife material yule ndo hakutaki. Mimi hapa sitaki kuwa mke, sitaki kuwa nini. Nipe tu maflusi. Tunamalizana, shida iko wapi? Wewe na kiwinta hiki ujihurumie au mwenzetu eh?
Sikiliza. Asante. Imetosha. Unaweza ukaenda.
Niondoke tena? Sasa naondokaje? Na mimi na wewe hatujamalizana, tumalizane kwanza mimi na wewe afu ndo niondoke. Ovyo.
Kaka, hela ya mboga
Ina maana mboga tuliokula mchana imeisha?
imeisha.
Hii ndio hela ambayo imebaki kwangu. Sawa, basi utajua utafanyaje na nikitoka machungoni utakamua maziwa, sawa?
Lakini kaka, kwa nini mabosi wengi hawathamini wafanyakazi wao?
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Jana nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea wewe na bosi.
Umeanza lini tabia kunifuatilia mimi? Umeanza lini? Sipendi hiyo tabia, umenielewa? Haya. Kwa nini unataka kujua juu ya maswali ambayo umeniuliza?
Mimi nilikuwa tu nataka kujua kwa nini mabosi hawathamini wafanyakazi wao.
Inawezekana lisiwe jambo lenye kukufurahisha, na pengine ni kwa sababu unatamani kuona hili swala haliendelei tena kwangu, lakini mimi ni binadamu. Kama ni jambo ambalo litaleta furaha na amani katika moyo wangu, huna namna ya kuweza kulikubali na kunisaidia. Najaribu kufanya kila namna kutaka kuushinda moyo, lakini naona kama naudanganya moyo wangu.
Nimeshindwa kabisa.
Yeye ni sehemu kubwa ya maisha.
Inatosha bro. Mimi najua kuna swala la msingi jipya lingine kabisa. Kwa nini usisahau? Kwa nini unashindwa hata kukumbuka maumivu na mateso ambayo yalikufika?
Najua inawezekana uko sawa kabisa kusema hayo ambayo unayasema, lakini ni kwa sababu hujaingia kwenye moyo wangu, hujui nafasi na umuhimu wake kwangu, hujui nini anaongeza kwenye maisha yangu na asipokuwepo nini anapunguza kwangu.
Sijui chochote anachoongeza, lakini najua anachopunguza. Bro, ulikuwa unahangaika, unashindwa kula, unashindwa kufanya vitu vyako vya msingi kwa sababu ya Leila. There are millions of women in this country. Kwa nini usichague mwanamke mwingine mzuri mwenye tabia njema ambaye atakufaa? Why Leila?
Kwa sababu mabosi wengi huamini udhaifu wa wafanyakazi wao, hasa akijua hana elimu wala ujuzi wowote. Lakini kwenye nchi zilizoendelea, mfanyakazi wa chini ana haki ya kulipwa ujira wake pale tu anapohitajika. Na hata vitabu vya Mungu vinasema mlipe mtu ujira wake kabla jasho lake halijakauka. Nyasi, wewe bado mdogo sana, ukikua utajua kila kitu.
Umeelewa lakini alichokwambia Leila?
Nimeelewa na ndio maana mimi sitaki kuajiriwa.
Wewe unataka nini?
Mimi nataka kujiajiri mwenyewe.
Na baadaye basi. Ameshapona. Karibu.
Asante.
Mbona jua kali?
Nimekuja kumuona mgonjwa wangu.
Saa 10 hii?
Eh.
Basi sawa, mimi naondoka sasa hivi naenda machungoni napeleka ng'ombe. Kwa hiyo nitarudi jioni.
Aya, na mimi nakaa kidogo baadaye nitaondoka.
Haunisubiri?
Wala.
Sawa.
Ah.
By the way, I'm sorry. Mpaka na focus nasahau kama naongea na bro. Ila mimi siko radhi kuhusu Leila. I'm sorry.
Vipi kuhusu furaha yangu? Jaribu kuvaa hata viatu vyangu. Jaribu kutamani basi kuniona walau na mimi naishi kwa amani, naishi kwa furaha, nikiwa na furaha kama ambayo nilikuwa nayo siku zote. Nashindwa kufanya kazi zangu. Nimejaribu kuvumilia na nimejaribu kujitahidi kila namna, lakini nimeshindwa. Nimegundua kwamba yeye ndiyo chanzo cha furaha yangu, yeye ndiyo tumaini kwangu na ana nafasi kubwa ndani ya maisha yangu. Nafeli katika mambo yangu mengi sana kwa sababu ya Leila. Tafadhali fanya kwa ajili yangu, fanya kwa ajili ya amani ya moyo wangu, fanya kwa ajili pia ya kuokoa furaha yangu na kuokoa mustakabali wa maisha yangu na kazi yangu.
Nimekuelewa. Nitajaribu kufanya.
Labda nikwambie tu kwamba mimi siwezi kuolewa na kaka yako. Na sio siwezi kuolewa tu, simpendi na sihitaji kumuona katika maisha yangu. Yaani ni mtu ambaye namchukia kwa sababu ni mtu katili na ni mtu ambaye ana roho ya kinyama ambaye sijawahi kumuona katika hii dunia.
Ah, Leila, samahani. By the way, mimi sijaja hapa kwa ajili ya maugomvi au kuleta tofauti yoyote. Ni kama tu vile ambavyo nimekueleza. Anahitaji tu kuonana na wewe ili aeleze hisia zake alizonazo juu yako, kwa sababu anakupenda sana.
Sasa hayo mengine ambayo unayasema sijui ni tabia za mtu gani, kwa sababu Chande kakaangu na mimi hana hizo tabia. Unajua sio tu kwenye familia yetu, hata kwenye ukoo wetu, na tangu mimi nizaliwe sijawahi kukutana na mtu au kuishi na mtu ambaye yuko na tabia njema, mtaratibu na muungwana kama kakaangu Chande.
Labda wewe kakako humjui vizuri, na ndio maana unayaongea yote hayo. Lakini mimi ninachokwambia ni hiko. Na hata dunia yote iishe, tukabaki hawa wawili, mimi na kakaako, basi nipo radhi nife bila mume, lakini sio mimi kuolewa na kakaako. Tena nakuomba siku nyingine usije kurudia kunifata na kuniambia huo ujinga. Hii naomba iwe mwanzo na mwisho. Simuhitaji kakaako kumuona katika maisha yangu. Nadhani umenielewa vizuri.
Unajua wewe ni kaka yangu, nakuheshimu sana, lakini bro, nafikiri ni heri ningeendelea kusimamia msimamo wangu kwa kutokwenda kukusaidia kukutana na Leila.
Kivipi?
Nimeenda kuonana na Leila, lakini hakuna mafanikio yoyote yale. Hivi kaka, kuna jambo gani ambalo mimi silijui ambalo wewe umemtenda Leila kiasi kwamba ingiwe na chuki dhidi yako?
Mi nafikiri ungenieleza tu, yani baada ya kumweleza ni nini alichokisema.
Alichokisema kipi? Sasa wewe usipoelewa mimi nitaelewa. Ikiwa wewe na yeye ndio watu ambao mnapendana, ikiwa wewe ndio umenituma niende nikazungumza naye, mimi nitaelewa nini sasa? Leila hajakubali kabisa, kakataa kata kata. Sijawahi kuona ana sura kama ile. Leila anasema kabisa siwezi kuwa na Chande, lakini anaenda mbali ananiambia eti usimuone vile kaka yako ana roho ngumu. Leila anadiriki kuniambia kwamba muone vile vile kaka yako, kaka yako ni mnyama. Anasema Chande si binadamu. Naambia Leila una matatizo, kaka yangu mimi Chande. Ninachokijua kwa hii familia yetu, katika watu ambao wana roho njema na nzuri, pengine ni wewe po, mnyenyekevu, mkarimu, ila kwa ile sura ambayo nimemuona Leila, kwa jinsi ambavyo alikuwa akiongea, kuna siri unaificha. Niko hapa mdogo wako, kuna jambo gani linaendelea kati yako wewe na yeye? Chande, niambie kuna jambo gani? Kwa sababu umenisumbua kwenda kuzungumza naye, lakini hakuna mafanikio zaidi ya yeye kukataa, hataki kuolewa na wewe. What's going on? Sasa unaenda wapi? Huyu Chande kapepea tukaondoka kama Chande naye.
Kama kusali mimi nasali sana, ninapambana.
Leila, yaani huwezi amini huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kama wangu mbona una wewe?
Ndio hivyo nimekuletea hapo, mimi sina muda wa kupoteza Leila. Huwezi amini, Mwalimu Chande amekufa, ameoza, ananuka. Yaani huwezi amini, yaani anakupenda mpaka amepitiliza wewe kaka. Simuelewi.
Kwa hiyo ndo amekutuma?
Yaani ni vile tu unajua mimi sikufichi sasa. Mwalimu Chande anavyokupenda, anavyoweseka, nikaonaje isiwe kesi. Ngoja huu mguu nikuletee. Hapo. Alafu sasa nikwambie kitu. Hana hela. Sijui amezitolea wapi. Anagawa hela kama vile hana akili. Nikasemaje? Kwa nini hizi hela asije kula Leila?
Nisikilize vizuri Kapeto, mtoto wa mama Yohana. Huo ukuaji wako kwangu usiniletee. Tena wewe mtoto mdogo unatakiwa ukasome. Sawa?
Ah, Watu wanakataa hela. Leila. Anakataa hela za Mwalimu Chande. Huyu wa wapi huyu? Nitaenda kuzitumia mimi. Nitafika pale nitakuja kujifanya Mwalimu Chande. Mimi ndo Leila, naomba hizo hela.
Kama kusali mimi nasali sana, ninapambana. Tutoe nyumba magali, tongele moyo. Au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye. Tutoe pesa thamani, tongele utu. Na kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu.
We, njoo hapa. Njoo.
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa.
Kinachokufanya unaenda kuizomea ardhi ni nini?
Maji tu alikuwa amenipalia anti.
Maji yamepalia. Hivi unaniona mimi mtoto mdogo eh? Eti unaniona mimi mtoto mwenzio? Nakuuliza kwa mara ya pili. Kilichokuwa kinakufanya umeenda kuzomea ardhi ni nini?
Maji tu yamenipalia anti.
Nitakupiga wewe. Nataka kujua ukweli. Usinifanye mimi mtoto mwenzio. Niambie.
Mimi nina ujauzito.
He? Haya. Huo ujauzito wa nani?
Kama kusali mimi nasali sana,